Wake, ndugu zangu Waislamu, ni kama vile mtu amuije mfitinishaji amuije mtu fulani amwambie fulani anakusema vibaya sana, niulize mimi, mbele yako tu anacheka cheka, niulize mimi, namjua vizuri. Huku nyuma yako anakuchukia kuliko Mayahudi shekhe, anakuchambulia bibi yako paka viatu vyako huko nyuma yako, anajifanya tu mbele yako anakupenda, nyuma huko niulize mimi, ndo namjua huyu mtu. Huo ni mfano mmoja. Au anamwendea moja kwa moja, kwa nini fulani akuchukie hivi? Mbona anakuchukia? Na hakuchukii aslan, ni husda anayoifanya mfitinishaji huyu kwa kuona wawili wanapendana. Sasa anataka wawili hao wapate mfarakano au wachukiane au waanze kugombana. Kwa nini fulani akuchukia hivi? Kwa nini akuchukia hivi? Mbona mimi sioni sababu? Yule mtu anaanza kufikiria kwa nini nachukia, hadi inafika kuanza uhasama baina ya wawili. Na yote ni sawa, ndugu zangu Waislamu, ikiwa ufitinishaji utaufanya kwa intaneti, msiseme intaneti haijasemwa, ikiwa kwa telefoni au kwa kuandika au kwa kunong'oneza au hata kwa kukonyeza au kwa ishara, ile jitihada yako ikikupelekea kule kufitinisha baina ya wawili, umeingia katika mlango wa fitina. Nakumbuka anwani ya muhadhara wa leo wakati ninazungumza, mfitinishaji haingii peponi. Na tuseme ndugu zangu Waislamu, huyo mtu unayemsema na hayo maneno unayoyasema kuhusu huyo mtu ni kweli anayo, lakini kama kweli una akili ya muumini hutoyatumbua, hautoyasema. Kama ukijua kwa kuyasema haya maneno yatasababisha uhasama baina ya huyu na yule, basi utayanyamazia. Sio kwa sababu una mdomo kwa hiyo utasema kila kitu. Lazima midomo yetu ina break, vitu vingine visisemwe. Sio kila kitu kinasemwa, ndugu zangu Waislamu. Laiti tunyamazie vitu vingine, watu waishi katika kheri. Na hukumu ya ufitinishaji, ndugu zangu Waislamu, ni haramun thumma haram thumma haram ila yaumiddin, katika Qur'ani na Sunna, na ni katika madhambi makubwa yanayoweza kumwangamiza mtu wake. Kwa sababu mfitinishaji, ndugu zangu Waislamu, ni kama kinyonga. Kinyonga au alharba, akitua juu ya ua lekundu basi anakuwa mwekundu shekhe, akitua juu ya ua la bluu anakuwa wa bluu shekhe. Yani yeye akiwa mbele ya watawa watamkuta subhanallah, subhanallah, subhanallah. Akiwa na mafasi kimatusi kuanzia kutokana na bibi za watu mpaka shangazi zao haachi. Akiwa na waizi yeye ni mwizi, akiwa sijui na wasengenyaji mdomo mrefu kama chupa, akiwa yeye hasabu dhurufu anaishi. Sasa hivi nitakiwa niwe shekhe, nitakuwa shekhe ghafla. Sasa hivi nitakuwa niwe mnafiki, nitakuwa mnafiki. Ni kama kinyonga. Na haya siyo maneno yangu, bali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamzungumzia ndumira kuwili huyu, na akasema sallallahu alaihi wasallam, inna sharra nnasi dhul wajhaini alladhi ya'ti haula'i biwajhin wa haula'i biwajhin. Mtu muovu kuliko wote, mtu mbaya kuliko wote kabisa kabisa ni yule anayewaijia hawa kwa uso fulani, au anawaijia shekhe, na hawa anawaijia kwa uso mwingine, uso wa kinafiki, kinyonga, huku bluu na huku nyekundu, huku njano na huku kijani, hasabu dhuruf. Kwa hiyo hakuna mtu mbaya kama huyu, kama katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ufitinishaji au kuchongesha baina ya wawili, ndugu zangu Waislamu, ni kitu kibaya mno. Ndio maana katika enzi za kale alikuwepo tajiri mmoja. Huyu tajiri alikuwa na mali nyingi sana. Sasa siku moja akapita katikati ya soko. Katika wakati huo wanauzwa watumwa, bai'u raqiq au al-abid, walikuwa wanauzwa watumwa. Akapita, ndugu zangu Waislamu, akaona watumwa wanauzwa, lakini cha kushangaza ni kwamba alikuwepo kijana mmoja mzuri wa sura, mpole sana anavyoonyesha, hakuna anayemsogelea hata kumuulizia bei yake. Akashangaa sana, Kwa nini mababa mazima yananunuliwa na nani wananunuliwa? Huyu mzuri yani ukimwona tu kwanza ile kwa kumuonea huruma machozi yatakutoka. Kwa nini hamsogelei? Akaenda kuuliza, jamani, kwa nini huyu watu hawamfanyii haraka kumnunua? Shababu mwenye nguvu, kwa nini? Akasema huyu kijana tabia zake zote nzuri, ila ana tabia moja tu chafu, ni mfitinishaji. Akasema jamani, basi hiyo tu ndo, kwa sababu ya tabia moja tu watu hawamnunui. Anatisha huruma wallahi huyu jamaa, mimi namnunua. Akatoa pale pale pesa cash, akamnunua na akampeleka nyumbani. Anasema hii tabia moja mimi nitakaa namchunguza, na hii moja na nitaitengeneza na ataiacha insha Allah. Akampeleka nyumbani. Amesahau huyu mtu kwamba muda mrefu anakuwa hayupo nyumbani, anabaki nyumbani mkewe peke yake. Siku hiyo ndugu zangu Waislamu, katoka ameenda katika shughuli zake, akabaki kijana na mama fulani nyumbani. Hapo nyumbani kijana sasa akili yake ikaanza kucheza michezo yake. Fitina gani nifanye baina ya wawili hawa? Hajachukua round, tabia imeganda ndani ya akili yake na ipo katika damu yake. Akamwendea mama wa nyumba na kumwambia, hivi hauoni kwamba mume wako siku hizi kutoka toka kumezidi sana? Mimi mtoto mdogo najua wewe bado umelalia, unafikiri anakupenda sana, eh? Niulize mimi, huko nje huko ana love story huyu, anapenda.